Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali. Pia uendelee kujifunza vitu vingi sana na utaelewa vitu vingi sana kama utakuwa na mimi katika kipindi hiki. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu ishara ya nungunungu katika ndoto. Najua kila mtu hapa mpendwa anajua maana ya ndoto na anajua ndoto nyingi na kila mtu alikwisha kuota ndoto nyingi, lakini leo nakuja na mada ambayo inamhusu nungunungu, ishara ya nungunungu katika ndoto. Hapo nyuma nimesha tafsiri ndoto nyingi, kwa hiyo kama wewe ni miongoni mwa mtu ambaye ulishawahi kuiota ndoto ya nungunungu au bado hujaiota lakini unataka kujua maana yake, karibu sana ili tuwe pamoja na uweze kujua nini inakuwa ikimaanisha kama utaona nungunungu katika ndoto. Maana ya kwanza, kama ukiota inajificha kutoka kwako, inamaanisha au inakupa ishara ya kuwa una uvumilivu katika huduma maalum ya kibiashara. Inatakiwa uwe mvumilivu sana. Kwa hiyo inakuwa inakupa ishara ya kukuomba kwamba inatakiwa uwe mvumilivu katika biashara ambayo unakuwa ukifanya. Maana ya pili, nungunungu ikija upande wako katika ndoto, ikiwa inakuja upande wako, inaonesha kupumzika katika kampuni fulani, yani ukaribu au mazungumzo muhimu. Utapata mazungumzo muhimu katika eneo fulani, utapata mazungumzo muhimu. Kwa hiyo utaenda kupatana na mazungumzo muhimu katika maeneo ambayo upo. Kwa hiyo ukiona ikija upande wako, yani inamaanisha katika ndoto, inamaanisha hivyo utapata mazungumzo muhimu katika hivi karibuni ambapo umeota hiyo ndoto. Lakini maana ya tatu au ishara ya tatu, ukiona umepata au kuiona nungunungu bila ishara yoyote, yani haikuoneshi ishara yoyote, lakini wewe tu umeiona katika ndoto, basi inamaanisha mafanikio makubwa sana katika jitihada yoyote ambayo unaenda kuifanya. Kwa hiyo ukiiona bila hali yoyote, basi inamaanisha mafanikio. Kwa hiyo utaenda kupata mafanikio makubwa sana katika jitihada ambayo unaenda kuifanya. Lakini maana ya nne au ishara nyingine ya nne inaonesha kama ukiota nungunungu amekufa, yani kwenye ndoto unamuona nungunungu amekufa, inamaanisha shida ambazo zinaonekana katika hali hazitakuzuru. Kwa kama kuna shida yoyote ambayo unaipata haitoenda kukuzuru endapo ukimuona nungunungu amekufa katika ndoto ambayo unaiona. Kwa hiyo shida ambazo utazipata hazitokuzuru chochote, basi zitakuwa ni shida za kupita. Lakini pia ndugu yangu, mwenzangu, mpendwa wangu, ishara ya tano au maana ya tano, ukiona kama hiyo nungunungu inakuwa kama ina miba, yani imekudunga miba. Yani nungunungu, tunajua nungunungu ana miba. Kwa hiyo ukiota amekudunga miba, ina maana inakuonesha maono juu ya ujirani mpya ulionao, kwamba ujirani mpya ulionao unakuwa sio sawa au sio sahihi. Kwa hiyo unakuwa kwenye ndoto unamuota nungunungu anakudunga. Kwa hiyo hii hali inakuwa inamaanisha kwamba jirani uliye naye au ujirani ambao unaenda kuutengeneza, inaweza ikawa kibiashara, kimahusiano yoyote, unakuwa sio sahihi. Kwa hiyo kwenye ndoto unakuwa unamuona huyo nungunungu amekudunga. Lakini tena wapendwa wangu, tukienda katika suala la mahusiano, endapo ukimuona nungunungu na upo katika mahusiano, inaenda kumaanisha, yani hapa naenda kuelezea kuhusu uhusiano. Unaota nungunungu ambao kama wanavyoweza kuonekana hawa kwenye picha, kama una mahusiano ambayo ni mahusiano ya kimapenzi, inamaanisha kuwa Katika yale mahusiano yako, aidha ulishawahi kuwa na mtu ambaye ulimpa moyo wako, ulimthamini, akakudanganya. Kwa hiyo kwa kipindi hicho umepata mtu mwingine ambaye unaona anaweza kumiliki ile nafasi ambayo alikuwa nayo yule mtu ambaye ulikuwa naye, ulimpa nafasi lakini akakupa usaliti, akakulipa mausaliti. Kwa hiyo kaamua kwenda kwa mtu mwingine. Inamaanisha kuwa mwanaume au mwanamke ambaye uko naye kwa mara ya pili, kipindi ambacho ulishachana na yule wa kwanza ukaenda kwa mtu mwingine, inamaanisha hauna uhuru katika hayo mapenzi ya mara ya pili. Kama unampenda basi huyo mara ya pili, kinachotakiwa ni kumpa moyo wako bila uoga. Inakuonesha kwamba ishara kwamba una uoga na mtu ambaye uko naye kwa mara ya pili. Kwa hiyo basi inakupa ishara au ni maana kwamba una uoga ambao ulikukuta mara ya kwanza kwa mtu wako wa mara ya kwanza. Kwa hiyo inavyotakiwa hapa, ili kuendelea kudumu na kupata nguvu ya kuendelea kumpenda huyu ambaye uko naye na kuweza kumwamini, basi inatakiwa uachane na mawazo ya mtu wako aliyekuwa amepita, na wachana na uoga aliyokufanyia yule mtu aliyopita, bali ubaki na aliyepo sasa hivi au uliye naye kwa muda huo. Unapewa ishara ya kwamba achana na uoga na uendelee na mtu ambaye uko naye. Acha kumtilia mashaka, kwa sababu inaweza kupelekea mwisho wa mahusiano yako tena na mtu ambaye uko naye, kutokana na uoga ambao unakuwa unauonesha. Ndio maana unapata kuwaona nungunungu. Hiyo ni upande wa mahusiano. Basi wapendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Kama bado hauja subscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibuni sana katika kipindi kingine.